Ukishaona una amani, unapokosana na mwenzako, ukishaona kwamba una amani, roho haikuumi, jua ndani yako huna upendo wa kweli. Huo ndo ukweli. Mtu mwenye upendo wa kweli, mtu anayependa kutoka ndani ya moyo wake, pale anapoumizwa na mwenzake au pale anapokosewa na mwenzake, maandiko yanasema tutafute kuwa na amani na watu wote. Lakini pale unaposema ya kwamba unahitaji amani, lakini amani unayohitaji ukiulizwa ni namna gani, unasema unahitaji kukaa kimya, huhitaji kuongea. Kisa maana yake ni nini? Maana yake kwa sababu unakosewa mara kwa mara, maana yake wewe haukosei. Mtu yoyote ambaye haonagi makosa yake, huyo mtu huhesabia mtu uovu wake. Biblia inanifundisha katika kitabu cha Wakorintho, kwa maana upendo hauhesabu mabaya. Sasa wewe unahesabu mabaya, ndiposa unanuna. Maana kukaa kimya ni kununa, lakini ndani ya moyo wako una makasiriko. Hakuna watu wanaweza kukaa na bila kukosana, na ni lazima watubu na kuombana msamaha na kuelekezana ili kufika. Lakini pale unapoona ya kwamba wewe ni wa kuhesabu makosa, unasema unataka kukaa kimya, hutaki kuongea, maanake unafukuza yule aliyeko karibu na wewe kwa sababu hiyo, ili ukae na amani. Basi upendo hauna ndani yako. Mtu mwenye upendo wa kweli hutafuta amani, hutafuta kwazo linatokea wapi. Lakini ukiona ya kwamba huhitaji amani, huna upendo wa kweli. Je, wawezaje kupata amani angali mtu uliyekuwa unampenda sana hauongei naye? Wawezaje kupata amani ikiwa mtu mnaongezana mmenyamaziana? Wawezaje kupata amani ingali unaona umekosewa na hutaki kusema yale makosa? Na hata kama ukikosa wewe hutaki kuambiwa makosa. Sikiliza wapenzi wasikilizaji, niwaambie jambo. Dunia ya sasa tunayoyaishi ni dunia ya watu kujipenda wao wenyewe. Ni dunia ya kutokuambizana ukweli. Na ndiposa mtu ukiambiwa ukweli, ukweli unakuuma. Lakini ni heri uambiwe ukweli, ukweli ukuweke huru. Kwa hiyo kila mtu anayemhesabia mwenzake makosa, yeye hapendi kuonekana kama yuna makosa na hayajuagi makosa yake. Hivyo hata akikubali makosa yake, anakubali huku moyo wake ukimuuma akikatana na lile jambo, lakini anakuwa kama vile anaridhisha. Mpendwa, sijui ni nani umekosana naye. Maandiko yanasema unapokosana na mtu usiende mbele za Mungu kutoa sadaka yako. Ni heri urudi ukaombane naye msamaha, ukapatane kwanza na mshtaki wako, ndipo uje mbele za Mungu. Watu wameliacha neno la Mungu na kwenda kwa akili zao kwamba wanahitaji amani, lakini Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Kwa sababu hiyo, unapokataana na amani, unapokataa kuwa na amani na mwenzako, kuna kitu ninasikia tu niseme ndani ya moyo wangu ya kwamba mtu anayemjua Mungu, anayeongozwa na Roho wa Mungu, hawezi kukaa ndani yake na kinyongo. Ukisikia mtu anakuambia mimi ninahitaji amani mwaka huu, maana yake kuna makosa ameyaona ndani yako na hahitaji kukuambia kwa sababu hakupendi na hakuhitaji. Lakini wewe unayemwambia mtu makosa yake, wewe ndiye mwenye upendo wa kweli. Narudia kama jana nilivyosema, rafiki wa kweli anayeweza kuambatana na mtu ni yule anayemwambia mtu makosa yake. Maandiko yanasema mimi Mungu namrudi mwana nimpendaye. Je, Mungu asingalikuwa anatuambia makosa yetu tunaomfanyia, situngekosa hata milele? Lakini kwa kuwa anatupenda, anaonyesha upendo wake kwa kutuonya, kwa kutukaripia na hata anatuadhibu wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiona una rafiki yako unayemkosea hata kama ni mara kwa mara kama mwanadamu, lakini pale unapoona ya kwamba anakunyamazia, yani amekununia, na ukimuuliza shida ni nini hahitaji kusema, huyo mtu hakupendi. Huyo mtu unajilazimisha kwake. Haya ni maisha tunaishi. Tusihesabiane mabaya kwa sababu hujui kesho yako. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Leo nitakukosea, kesho utakosea mwingine mbaya tena zaidi yangu mimi niliyekukosea. Wewe usipokosea basi jua kuna mtu anayefanya makosa pasipo kujua haya ni makosa anayafanya. Kumbuka ya kwamba Biblia inasema watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hivyo basi, mwanadamu katika Warumi 6, wewe ni nani hata umhukumu mwenzio kwa kosa lile lile unalolifanya? Watu wengi hawapendi kuulizwa makosa yao ni kwa sababu wana mambo yao ya siri ya dhambi wanayoyafanya. Mpendwa msikilizaji, nasema nawe siku ya leo, tubu usiangamie, kwa sababu unayemhesabia makosa amekwisha kutubu na ameelekea na ameamua kunyenyekea na kutii. Upendo hauhusudu, upendo hautakabali, hauhesabu mabaya, haukumbuki mabaya. Rudi kwa Mungu kwa wewe usiyepatana na mwenzako, uende ukatafute kosa lake na umwambie umenikosea, yamkini yeye hajui. Maandiko yanasema ole wake akwazae na ole wake akwazikae. Ninamaanisha nini? Ni maandiko matakatifu ambalo ni neno la Mungu linasema ya kwamba ole wake akwazae na ole wako akwazikae. Sasa je, kunyamaza kwako si kwamba una kikwazo? Kwa hiyo wote tuko kwenye kifungo kimoja. Usidanganyike mpendwa, ikiwa ulikwazwa ukakwazika, kifungo chako kinafanana na cha yule aliyekukwaza. Asante na Mungu awabariki.